Nyumbani kwa ndugu yetu anayefahamika kwa jina la Melkizedek Sostenes. Huyu ni Mchaga, miaka 28, ni mfanyabiashara wa hardware kwa maana maduka ya vifaa vya ujenzi pamoja na duka la miamala kwa maana ya wakala. Waliovamia nyumbani kwake, kwa maelezo yao wanatambulika kwa idadi, walikuwa watu wanne ambao hakuwa anawafahamu. Hiyo majira ya asubuhi. Na katika uvamizi huo wavamizi hao walikuwa na nondo na mapanga. Na katika purukushani hizo Melkizedeki alijeruhiwa kwa panga mkono wa kushoto, lakini pia walimpiga na nondo na kumlazimisha kuingia ndani kwa sababu ilikuwa ni alfajiri, na kufanikiwa kuiba vitu mbalimbali. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeibwa ilikuwa ni simu tano, zikiwemo simu tatu za kwao yeye na mkewe, lakini pia walifanikiwa kuiba TV ya inchi 42, Smart TV. Lakini sambamba na hayo pia walifanikiwa kuiba kompyuta mpakato tatu. Na cha zaidi, baada ya kupata vitu hivyo walivunja mlango wa chumbani kwao na wakamchukua mkewe pamoja na mtoto mdogo, sambamba na gari yake aina ya ST namba T 331 DLZ, rangi ya dark blue. Lakini baada ya kukamilisha vitu vyote hivyo, walifunga kamba na kumtumbukiza kwenye shimo la maji taka katika nyumba yake, kwa sababu eneo lile ni eneo ambalo alikuwa bado ana muda mfupi tangu ahamie, alikuwa na takriban miezi 4 hivi. Kwa hiyo walimtumbukiza kwenye shimo kwa kulazimisha, kwa sababu mdomo wa shimo ni mdogo. Walifunga kamba kwa nyuma wakamlazimisha kuingia kwenye hilo shimo. Baadaye wakafunika na bati juu na viroba. Lakini akiwa ndani ya shimo hajui kinachoendelea. Wavamizi hao walimanage kumchukua huyo mtoto na mkewe, na hatimaye mkewe kwenda kumtumbukiza kwenye shimo la nyumba nyingine umbali wa mita 300 kutoka pale nyumbani kwake. Ikumbukwe mtaa wa Garagaza ni mtaa ambao bado ni makazi mapya. Kwa hiyo maeneo mengi yalikuwa ni maeneo ya mashamba. Kwa hivyo kutokana na ongezeko la watu na watu kubadilisha matumizi, ni maeneo ambayo sasa nyumba zinajengwa na watu wanaishi. Kwa hiyo umbali huo wa mita 300 kulikuwa kuna nyumba imejengwa, lakini wenyewe hawakuwa wamehamia. Kwa hiyo ilikuwa imefungwa. Kwa hiyo mkewe alitumbukizwa pale. Baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi mkoa wa Pwani likiambatana na wataalamu mbalimbali wa ukaguzi wa matukio makubwa ya kiuchunguzi, tulifika eneo la tukio. Tukakagua tukio tukishirikiana na wananchi wa eneo hilo pamoja na viongozi. Mara baada ya kumaliza kukagua tukio hilo, kamanda wa polisi niliongea na wananchi kama desturi yetu ilivyo, ili wananchi wafahamu nini kilichotokea kwa undani, lakini pia kuweza kutoa ushirikiano, nini wanapaswa kutoa ushirikiano kwa chombo cha dola, ni kitu gani muhimu kwa wakati huo, ili tuweze kufanikisha kuwakamata watuhumiwa hao. Hivyo msako mkali ulianza immediate baada ya kufanya mkutano huo na wananchi, na ndio uliofanikisha majira ya jioni saa 10 kumpata mkewe huyu ambaye nilitoa taarifa awali akiwa ametumbukizwa kwenye shimo umbali wa mita 300 kutoka nyumbani kwake kwenye nyumba ya jirani. Aidha, baada ya tukio hilo na kumpata mkewe, bado tulikuwa tuna kazi kubwa ya kumtafuta mtoto ambaye aliondoka, alichukuliwa pamoja na gari na vitu vingine, pamoja na watuhumiwa ambao kwetu walikuwa ni watu wa muhimu zaidi. Kwa katika msako na operation hiyo ambayo ilidumu kuanzia tarehe 15 mpaka siku ya leo ninapozungumza nanyi, jeshi la polisi mkoa wa Pwani majira ya saa 9 usiku siku ya leo, kwa kushirikiana na wananchi na viongozi wema ambao walitusaidia kwa njia moja au nyingine, tuliweza kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa wamejificha katika msitu uliopo kati ya eneo la Kimara Misare na Serengeti B, kata ya Dutumi, halmashauri ya wilaya ya Kibaha vijijini, katika wilaya ya kipolisi ya Mlandizi.
Katika kujaribu kukwepa msako mkali ambao ulikuwa tunauendesha. Kama nilivyosema awali, watuhumiwa watatu wametiwa mbaroni, akiwemo mwanamke mmoja ambaye ndio alikutwa akiwa na mtoto huyo nyumbani kwake huko Kimara Misare. Kama mnavyofahamu, katika tukio hilo nilizungumza kwa awali, kwa maana ya gari pia iliondoka. Kwa hiyo katika operation hiyo katika eneo hilo pia tuliweza kufanikiwa. Viongozi wa mtaa wa Garagaza kwa namna ambavyo walibeba swala hili kama la kwao kwa kushirikiana na jeshi la polisi na hatimaye siku ya leo kufanikisha kumpata mtoto na gari, lakini waendelee kutoa taarifa ili tuweze kupata vitu vilivyobaki. Ndugu wanahabari, karibu.